Okay. Andaa faili, fuatilia kesi hii mpaka uwatie wahalifu mkononi. Kila kitu itabidi unieleze na ukihitaji msaada wowote usisite kuniambia. Sawa afande. Akaitika Nurdini na kujinyanyua kidogo juu, ishara ya heshima kwa bosi wake yule. Alifurahi kupewa idhini ya kufuatilia kesi ile, akajiondoa ofisini mule na kuelekea katika ofisi yake kwa ajili ya kuliandaa faili la kesi. Huko nyuma Kamishna Sylvester akaikwapua simu yake na kupiga namba kadhaa akaiweka sikioni. Simu ikaita na kupokelewa na sauti nzito. Nurdini ndiye anayefuatilia kesi yenu na kaanza kwa mafanikio makubwa sana. Kamtambua Musa, muondoeni duniani leo hii kabla mambo hayajaharibika. Naam, hapa ndipo tulipoishia sehemu ya tatu ya simulizi yetu safi kabisa inayokwenda kwa jina la Mzimu Uliorejea, na mwandishi akiwa ni Zuberi Musa Maruma, bila kusahau mimi ni Kani bin Ahmed ambaye unanipata kwa namba za simu 0717 72 21 na mwisho ni 81. Bila kupotezea muda tusonge mbele na simulizi yetu safi kabisa, na hii ikiwa ni sehemu ya 4 baada ya kusikiliza na kutazama sehemu ya tatu ya Mzimu Uliorejea. Sasa songa nayo. Sawa. Hilo litafanyika. Upande wa pili ukajibu na sauti na simu ikakatwa. Ni nani aliyefichua siri hii? Akawaza Martin akiwa juu ya kifua cha binti mdogo. Ni binti ambaye angeweza kuwa mtoto wake. Hilo hakujali. Baada ya taarifa ile, hamu ya tendo lile ikamuisha, akajitoa na kumwacha binti yule aliyekuwa katika hali mbaya akiishia kushangaa. Akajiondosha eneo lile na kuchepuka mpaka sebuleni, akaketi na kupiga namba kadhaa katika simu yake. Dakika 5 uwe umeshafika hapa nyumbani, akaongea sekunde ile ile na kukata simu yake. Akajinyanyua na kuelekea bafuni. Alipotoka alimkuta aliyemhitaji kakaa sebuleni. Alikuwa akavaa koti la leather, mkononi gloves nyeusi, suruali ya jeans ya blue na raba nyekundu. Kichwani akiwa na kofia aina ya bushori na mdomoni alikuwa akivuta sigara kubwa ambazo ni nadra sana kuonekana hapa nchini. Alikuwa ni Said au Side kwa kifupi kama wengi walivyopenda kumuita, mmoja wa wauaji wanne, yani wale four killers. Martin akiwa kavaa taulo akaisogelea friji na kuifungua, akatoka na chupa ya whisky akaiweka mezani. Side akatabasamu. Ndiyo, ni kinywaji akipendacho sana. Naye Martin aligusa mahala pake, akarudi katika friji na kuchukua nyingine na glasi yake, akaketi na kujimiminia kiasi kidogo. Baada ya kuifungua chupa yake akapiga funda moja, akakohoa kidogo kusafisha koo. Kwa ujumla mko wanne, ila kwa sasa rafiki zenu wawili walistaafu kazi hii ya uhalifu na sasa wanalinda kwa marehemu JB, wakipokea mshahara mnono ninaowalipa kama ahadi kwa mjane wa marehemu Bi Fatuma baada ya kutusaidia kwa kazi yetu. Anamtizama kidogo kisha akaendelea. Nakumbuka nawe ulihitaji kazi kusudi uachane na ujambazi, si ndio? Kazi sasa imepatikana, ikiwa utanifanyia kazi, aliongea Martin kwa sauti ndogo, sauti ya kusisitiza. Side akatabasamu, tabasamu la kutoamini kile akisikiacho, ila Martin akaendelea. Nahitaji uwe bodyguard wangu ikiwa utafanikisha kumwangamiza Musa. Nini? Alitaharuki. Side alitoa macho ya mshangao hata akapaliwa na mate kidogo. Ni wazi hakuamini kile akisikiacho. Martin akacheka, akasema, lilikuwa ni cheko la dharau. Kisha akasema, na ikiwa tusipofanya hivi tutaumbuka sote. Musa ni mzembe, sijui nini kimetokea, anasakwa na wanausalama. Kwa hiyo nahitaji mpigie simu ujue yupo wapi, ukammalize. Si ombi, hii ni amri. Martin akiwa na uso wa ghadhabu na hasira za wazi akaongea kujinyanyua, akapiga hatua moja kuondoka na ghafla akageuka.
Rafiki yangu kamishna akanipigia simu kunijulisha kuwa kesi hii kakabidhiwa Inspector Nurdin na kampa idhini amkamate Musa baada ya kuridhika na ushahidi kuwa anahusika katika mauaji. Akikamatwa akateswa atatutaja, hivyo auawe kabla mambo hayajaharibika. Akakamatwa akaingia katika vyombo vya dola. Hakikisha unafanya jambo hilo kwa wakati. Boss, kwa nini tusimwangamize huyo inspekta? Tutazidisha upelelezi kwa makachero, hasira juu yetu itaongezeka. Bora auawe Musa, tutazidi kumpa ugumu inspekta huyu kutufuatilia. Dakika 5 kutoka sasa nahitaji nipokee simu yako, habari mbaya kutoka kwa Musa. Kabla hajaingia mkononi kwa huyo inspekta. Akamaliza Martini na kuondoka eneo lile. Side akajinyanyua, alishaamua kumwangamiza rafiki yake. Uko wapi kaka? Nina shida na wewe. Nipo nyumbani. Poa, nakuja. Akakata simu na kuidandia pikipiki yake, akatoka kwa spidi kuelekea KCMC anapoishi Musa. Muda huo huo, karandinga yenye maaskari wa kutosha wenye silaha nzito za kivita ilikuwa barabarani ikielekea huko KCMC wakiwa chini ya Inspector Nurdin. Japokuwa Musa alikuwa ni tajiri na mwenye miradi ya kutosha, hakuwa na mtoto wala mke. Wengi walichukulia kama yale ni masharti aliyopewa na mganga wake, lakini hiyo haikuwa kweli. Bado alihitaji kula ujana. Alibadilisha wasichana kama nguo, leo yupo na huyu na kesho yupo na yule. Ndiyo, ilikuwa ni staili yake ya maisha. Jambazi sugu lililojiamini hakuhitaji ulinzi wa kutosha. Alikuwa na kijana mmoja tu aliyemfundisha kushika silaha. Alimpachika hapo getini akimjengea kijumba chake safi kabisa. Leo hii akiwa sebuleni kwake akiangalia TV, ghafla simu yake inaita. Anaicheki na kuibandika sikioni. Hello Swaiba. Akaongea kwa sauti ya upole huku akiachia tabasamu la mbali sana. Upo wapi kaka? Nina shida na wewe. Upande wa pili akauliza kwa sauti ya mkwaruzo. Nipo nyumbani, Musa akajibu. Poa, nakuja. Upande wa pili ukamaliza na simu ikakatwa. Naam. Alikuwa akiongea na rafiki yake kipenzi Side. Hakika hakujua dhumuni la rafiki yake yule ambaye muda huo alikuwa njiani akija kwa lengo moja tu, yaani ni kumuondosha duniani. Ndiyo. Side aliwasili katika jumba lile na kupiga honi mara moja, mlinzi akafungua geti. Baada ya kumchungulia na kumuona ni yeye tofauti na mategemeo yake. Baada ya Side kushuka akamsogelea mlinzi yule, akamsubiri akijua kuna kitu alitaka kumwambia. Lilikuwa ni kosa. Kwa wepesi wa ajabu, Side alimrukia na kumkaba kwa mkono mmoja, mkono mwingine akauingiza mfukoni kwake na kutoka na kitambaa kama leso, akampachika nacho puani. Kwa sekunde kadhaa akamshusha taratibu chini, kisha akamvutia ndani ya chumba chake na kumwacha huko. Akaelekea upande wa nyumba ile na kuingia ndani, akamkuta Musa bado yupo sebuleni akiangalia runinga. Alikaribishwa vizuri. Israeli alikaribishwa vizuri kweli kweli. Kweli usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Basi bana, wakaendelea na stori za kawaida. Wakati wakiendelea na stori, ghafla Side akachomoa bastola yake ndogo yenye kiwambo cha kuzuia sauti, akamtandika risasi kadhaa za kifuani. Hakumpa muda hata wa kusali sala zake za mwisho. Musa hakuweza kupiga hata kelele pale pale kwenye kochi akiwa akatoa macho, akatulia tuli, damu zikitapakaa eneo lile. Baada ya Side kumaliza kazi ile kwa kupitia mlango wa nyuma, akatoweka eneo lile akijua hajaacha ushahidi wowote kwa kumweka pabaya. Alijidanganya. Robo saa baada ya gari ile ya maaskari iliyombeba Inspector Nurdin iliwasili katika nyumba ya Musa, maaskari wale wakashuka kijeshi na kuizunguka nyumba ile. Walishtuka kidogo baada ya kuona geti lipo wazi. Walipoingia tu ndani katika chumba cha mlinzi walipokelewa na maiti.
Mlinzi yule damu zilimtoka puani. Umakini ukaongezeka baina yao. Wakajipanga. Kuna waliobaki nje na kuna waliozunguka nyumba ile, na kwa kunyata wengine wakasogelea mlango mkubwa wa kuingilia ndani. Walipozama ndani wakapokelewa na maiti iliyoelea kwenye kochi. Ilionyesha wazi imetandikwa risasi kadhaa kifuani. Hawakupata tabu kutambua maiti hiyo ni ya Musa. Macho ya Nurdini yakaangaza eneo lile kwa sekunde kadhaa, akisanifu uzuri wa sebule ile, kisha yakatua katika mwili wa kijana pale kwenye kochi. Akamsogelea na kumwangalia kwa ukaribu. Mapigo yake ya moyo yaliongezeka kasi ya upigaji. Alijua ile kesi si rahisi kama alivyoifikiria. Katika kumkagua yule maiti, akaibuka na simu mfukoni kwake. Ndiyo kosa alilofanya Saidi, kutokuondoka na simu ile wakati alijua fika yeye ndiye aliyewasiliana na Musa kwa mara ya mwisho, kosa ambalo lilimgharimu na kutompa muda wa kulitafakari kipi cha kufanya. Nurdini akapiga simu ambulance. Dakika chache ikawasili na kuuchukua mwili ule kwa uchunguzi zaidi. Inspekta Nurdini hakutaka kubanduka hospitalini, alitaka kuifuatilia kwa ukaribu kesi ile. Ghafla akashtushwa na mvurumusho wa sauti. Akaingiza mkono wake na kuuchomoa simu yake. Akashtuka baada ya kuonana mpigaji ni bosi wake. Umefika wapi katika kesi hiyo afande? Kamishna Sylvester akahoji. Musa amefariki boss. Nini? Akahoji kwa taharuki zaidi kana kwamba hajui chochote. Ndiyo mkuu, tumefika katika nyumba yake, tumekuta mizoga miwili, wake na wa mlinzi wake. Miili ndiyo ipo hospitalini kwa uchunguzi. Oh shit. Umegundua nini afande? Mkuu wake yule akahoji akijifanya kushtuka, kumbe ukweli aliujua. Nimefanikiwa kupata simu ambayo nimeona meseji za mwisho alizowasiliana na jamaa mmoja aitwa Iside na kumjulisha kuwa anakuja nyumbani kwake, kwa vyovyote anahusika mkuu na lazima atiwe nguvuni huyu. Mapigo ya moyo ya mkuu yule wa jeshi la polisi yakaongezeka kupiga. Baada ya kukata simu akampigia swahiba wake Martin. Hey bro, Side ni mpumbavu. Ni mpumbavu kama huyo uliyemuondosha duniani. Naye anahitajika angamizwe mara moja. Martin akashtuka. Kosa lake ni kumwachia simu marehemu hali ya kuwa anajua alichati naye muda mfupi. Kijana wangu yupo mbioni kumkamata, na kabla hajamkamata nahitaji naye auawe ili muwe salama. Na ikumbukwe ndugu msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, kamishna yule kila atoapo habari akaunti yake inatuna, yani anaingiziwa pesa. Upande wa pili, Martin muda ule ule akapiga namba kadhaa na kuibandikia sikioni simu yake masikioni. Vipi baby, nakuomba muda huu ofisini. Poa mpenzi, naja. Simu ikakatwa. Nusu saa mwanamke mrembo mwenye umbo namba 8 aliwasili katika kampuni ile baada ya kuonana na katibu muhtasi wake, akaruhusiwa aingie. Akaingia kuketi akimwangalia Martin kwa jicho la tamaa, jicho lililolegea kama kala kungu manga vile yani. Mdomo akaungatia kidogo. Ni wazi alikuwa akihitaji kitu. Martin alilitambua hilo. Akamsogelea pale alipokaa, akampa mkono binti akaushika na kunyanyuka. Martin akamvuta. Binti yule akawadondokea kifuani kwake. Martin akapeleka ulimi wake katika sikio la binti yule. Binti akatoa mguno hafifu wa kimapenzi. Akaanza kuhema kwa shida. Kwa lugha nyepesi twaweza kusema wakaanza kunyonyana ndimi zao, yaani denda, romance. Wakati wakifanya tendo lile, mkono wa Martin ulipenya katika t-shirt aliyovaa binti yule na kuzipapasa chuchu zake ndogo zilizosimama dede. Binti akazidi kutoa mguno ule, mguno ambao Martin halisi alipousikia alizidi kujiimarisha kwa kutunisha misuli yake.
na kumuumiza Martin katili. Akahitaji kulimega tunda lile. Mkono wake uliobakia akauzamisha ndani ya suruali ya jinsi ya binti yule. Aliishia nje ya ikulu takatifu, akaanza kuipapasa taratibu. Sasa ulimi wake alishautoa mdomoni kwa binti na kuusambaza katika sikio la dada yule. Binti yule akawa huru kutoa milio yote aiwezayo. Dakika kadhaa mbele, kila mtu alikuwa kama alivyozaliwa. Martin akiwa kaushika mguu mmoja wa binti kwa juu, huku akipampu juu chini juu chini. Jamani. Martin ni hatari sana. Basi bana, dada alishindwa kuvumilia, akapiga kelele, akajiachia kweli kweli. Hata muungurumo wa simu yake hakuusikia, kwani alikuwa katikati ya kisima cha mahaba. Alishazamia, ilikuwa ni kisiwa cha malavidavi. Ndiyo, Martin alikuwa na shughuli pevu kweli kweli. Huyu Martin ni mimi kabisa. Ndiyo, naam. Alikiri moyoni mwake hakukuwa na mwanaume aliyeweza kumshughulikia mama Martin kama Martin. Ndiyo, Martin alikuwa fundi mzuri sana katika medali hii ya kimapenzi. Anahitaji tuzo kabisa mwamba huyu. Juu chini, juu chini. Chira, nimeongea mpaka kisuku kichaga hapo. Naam, basi yule binti akasema, no, alikuwa ni Martin, akasema nakupenda Jasmine na natamani nikumiliki, ila kikwazo nisaidie. Mpenzi, naweza kumwacha kwani amenioa mpaka asiachwe. Kwanza yeye Muislamu, mimi Mkristo, naye hataki kubadili dini. Hapana, hapana, hapana mpenzi, Side ni rafiki yangu na ni rafiki yangu sana. Ni aibu kukuchukua wewe angali yeye ni mzima. Binti yule ambaye Martin alimtambua kama Jasmine alishtuka kwa kauli ile. Unamaanisha nini mpenzi wangu? Ya, nahitaji Side afe leo hii. Ha? Kivipi mpenzi? Akataharuki balaa Jasmine kwa maneno yale. Si kazi ngumu na nitakulipa milioni 50 na gari ya kutembelea na nitakuvisha pete ya uchumba. Wow. Ila baby, nitamuoaje sasa? Au nimwekee sumu kwenye kinywaji yule mwanaume simpendi mimi? Hapana baby, hapana. Kuna dawa nitakupa, unajipaka kidogo mkononi, unamgusa wewe, unaenda kunawa. Kuokoa maisha yako baada ya lisali moja, yaani dakika 60 ndio inaanza kufanya kazi. Aliongea Martin akajinyanyua, akaenda katika kabati la nguo, akalifungua, akatoka na kichupa kidogo na kumkabidhi Jasmine. Binti yule hakusema kitu. Akakisweka katikati ya kipima joto chake kilichojaa vipodozi. Pindi alipoishika simu yake akashtuka baada ya kukuta missed calls 5 za Side. Akatabasamu. Tena tena wakati tukiwa kwenye raha zetu, huyo ndio alikuwa anatusumbua. Mpigie usikie anataka nini. Martin alishauri Jasmine akatii. Akampigia huku akiwa kaweka sauti kubwa kabisa, yani loud speaker. Mpenzi, mbona nakupigia simu hupokei? Jasmine akaukunja mdomo wake. Sorry my hubby, nilikuwa bafuni naoga. Okay mpenzi, nakuomba uje hapa Samorain, mwenzako nimezidiwa. Hapana hani, sitoruhusiwa kutoka chuoni mchana huu. Tafadhali mpenzi, njoo, mwenzako nipo hoi, nahitaji tiba yako na kuomba roho yangu uje tafadhali. Side akazidi kumbembeleza Israeli yule aende pasina kujua binti yule aliyevishwa roho ya kishetani na bosi wao Martin aliitamani sana nafasi ile, na muda ule alikuwa kalalia kifua cha mwanaume na hayupo chuoni kama alivyodai. Basi kwa kuwa nakupenda, nipe nusu saa nitakuwa nimeshakutibu habibu wangu, akajibu Jasmine kwa sauti hafifu, sauti iliyotokea puani, sauti ambayo ina uwezo hata ya kumtoa nyoka pangoni, sauti ambayo hata mwanaume ambaye si rijali akiisikia hata kwa uhaba Lazima msoloboko, lazima msisimko, lazima mguso tasa. Atauonyesha uwepo wake, lazima tu. Basi akamkonyeza Martin. Martin akamdaka, lakini binti yule akafanikiwa kuchomoka. Ngoja kwanza nikalifyeke gugu lililomea katikati ya bustani nzuri ya mahaba yetu, na kisha mimi nitakuwa wako bila kizuizi chochote. Na akaaga Jasmine. Aliogopa hata kumbusu rijili yule kwa kuhofia kuingizwa mtegoni tena. Naam, sawa mpenzi, kazi njema. Take care my sweet love. Okay mpenzi. Mwah. Akambusu cha mbali mbali na kufungua mlango na kutoka. Rest in peace Swaiba. Baada ya hapo namalizia huyu binti, then nakaa kwa amani sasa, akajiwazia Martin. Naam. Hii ni sehemu ya 4 baada ya kusikiliza sehemu ya 5 ya simulizi yetu, sehemu ya 3 ya simulizi yetu mpya kabisa inayokwenda kwa jina la Mzimu Uliorejea. Na ukisikia dhambi huaga haimuachi mtu salama, ndiyo hiki kinachoendelea. Na ukianza kufanya dhambi moja leo, basi ujue dhambi hiyo itakulazimu uifanye kesho na kesho na kesho na kesho. Ndicho hichi kinachomtokea Bwana Martin. Yeye anaamini kummaliza Side ndio itakuwa suluhisho la yeye kubaki kwa amani, lakini wakati huo huo anahitaji kummaliza binti Jasmine. Je, unafikiri Martin ataua watu wangapi ili yeye kuendelea kuwa salama? Naam, shusha komenti yako hapo chini katika comment section ili tuweze kujua mtazamo wako na wewe unafikiria nini kuhusu Martin. Na je, Side akishafariki siri ndo itakuwa imefichuka? Na ni nini hatma ya Martin katika simulizi hii? Vipi mzimu uliorejea ambaye ni wa Michael? Je, mambo yatakwenda vipi? Basi nisikuchoshe sana na kuomba ungana nami katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu mpya kabisa inayokwenda kwa jina la Mzimu Uliorejea, ikiwa imeandikwa na nguli katika uandishi. Huu si mwingine ni Zuberi Musa Maruma ambaye unampata kwa namba za simu 07 59 42 76 na mwisho ni 53. Lakini pia mimi ni Kaniban Ahmad ambaye ninakuingizia voko na sauti ya mamlaka ambayo imejaliwa na Mwenyezi Mungu. Basi nakusihi usiache kutufuatilia, lakini kama ni mgeni katika ulimwengu wa simulizi usiache kubonyeza alama ya neno subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata notification pindi tunapoweka simulizi zetu na video zetu kwa mara ya kwanza kabisa. Asante na chao.